Zilzala viwanjani. Mambo ni sasa, rafiki yangu, anza kutoa yako ya moyoni. Je, nani atakutana katika fainali ya dimba la Carabao? Nimekuuliza kwamba mgeni amekuja hapa nchini Kenya, amewasili tena kwa meli na vishindo kweli kweli. Watoto kutoka Arabuni, klabu ya Belouizdad wanakuja kucheza mkondo wa pili wa raundi ile ya pili ya klabu bingwa barani Afrika. Wanakutana na nani? Gor Mahia. Kipigo cha kwanza cha 6-0, 6 binunge kule Algeria, itakuwa ni kazi ngumu kwetu kulipa. Tunatakiwa tufunge mabao 7 ndio tuwabandue nje hawa Belouizdad. Lakini hata hivyo, nahodha wa Gor Mahia huyu bwana Kenneth Miguna anasema kwamba inawezekana. Gor Mahia si timu ndogo. Msikilize.
So far, I'm happy with the preparations. I think we've had 2 serious days of preparation, starting yesterday. Then, of course, I'm happy that everybody is there. I like how Miguna trained, because when we went to Nigeria, he was not there. I mean, Algeria, he was not there. But I saw him yesterday, and today he looks more sharp and he looks hungry to perform tomorrow. So definitely, I hope that he's going to play tomorrow and it's going to be a match changer. Let me tell you, there's no pressure. I've spoken to the boys, and they just want to enjoy the game tomorrow. Of course, it will be very, very important for us, yeah, if we can get good results tomorrow. And of course, it will be a very good platform also if we are going to CAF. Then, of course, it will give us that opportunity also to prepare more than before, than when we prepared in Champions League. This is football, and we are going to compete tomorrow.
So far it has been great, but as for me, I just came yesterday, but the other guys have been training well, so we'll wait and see for tomorrow. Yeah, of course it's possible. If you see they scored it in 90 minutes and tomorrow we have again another 90 minutes, so it's possible. We'll fight until the end, and maybe we'll see what comes out. I think it will be a boost, especially now we are playing at home and everybody is back, so we are just ready to go for tomorrow.
Tafsiri ya Kipamzo pamoja na Kenneth Miguna ni kwamba Mungu si Athmani wala Mungu si Dausi. Wewe hushangai Mwarabu ye mweupe lakini kivuli chake keusi. Wanasema inawezekana, mabao 6 tu wataweza kuwanyuka kwa kupachika mabao 7-0 wafuzu katika raundi nyingine. Hii itakuwa ni kubwa kweli kweli. Kesho Nyayo, uga wa Nyayo, mwendo wa saa 9, Gor Mahia dhidi ya Belouizdad, na tutakuwa tunakuletea matokeo yale katika taarifa zetu. Mbali na hayo, siku moja tu baada ya kusaini ule mkataba wa miaka miwili akijiunga na timu ya Bandari FC baada ya Ken Odhiambo kuondoka, Kasa Mbungo, kocha wa zamani ule wa timu ya FC Leopards ambao kwa sasa amepewa mikoba ya Gor Mahia, anasema sasa Bandari FC ata